Hiyo ni klabu yao, kwa sababu hakuna sehemu ya kujivunia zaidi timu yako ni kama pale unapojitokeza kwenda kuichangia, kwa sababu utapata faida nyingi zaidi.
Yeah.
Nashukuru kwamba mashabiki huwa wanajivunia, wananunua jezi, wanakwenda uwanjani, lakini katika sehemu ambayo wanashindwa kuionyesha thamani ni pale katika wakati wa kulipia ada za wanachama. Hii ndio sehemu ambayo wanahitajika kujitoa zaidi. Nafikiri kama watafanikiwa katika eneo hili, mimi naamini hizi klabu zinaweza zikajiondosha katika mikono ya umaskini.
Na ili uwe hai pia lazima, ili uwe mwanachama hai lazima uchangie klabu
Yeah.
Yeah.
yako. Haijalishi ni Simba, haijalishi ni Yanga, lazima ujitoe kwa ajili ya kuchangia, ndipo tukutambue sasa huyu tukikuita yule Simba damu au Yanga damu, tunakuwa tunamaanisha, si ndio?
Au Coast damu. Au Coast damu.
Au Coast damu au Azam damu.
Au KMC,
Okay.
Au
Azam,
Sasa KMC na Azam si
KMC, maana kuna mtu anaitwa Anwar amelamba uzi hapa.
amtaki.
za wanachama.
Okay.
Unajua Coast nimewataja kwa sababu
KMC hamtaki sisi wanachama.
Amtaki.
Na sisi wakazi wa Kinondoni.
KMC wanataka mashabiki.
Mfumo huko hivyo, wewe kuwa mshabiki kusapoti, lakini bado mfumo si wa
Umeona?
Sasa mmiliki wa KMC na
wanachama. Ni manispaa ya Kinondoni.
sasa manispaa ndo watu wa Kinondoni.
Ndio.
Sasa unakataje watu wa Kinondoni?
Hamtaki wanachama.
Hamtaki wanachama.
Sijakataa wanachama, ila mfumo sio wa wanachama.
Kwa hiyo wewe ni shabiki au ni mwanachama?
Yeah.
Mimi ni mdau.
Kwa hiyo
Jipya ilipo bwana, ndugu yangu, situpepee bwana.
Haya, naye ongezea neno kwenye hii ya Yanga ili tuondoke.
Au una lolote Anwar?
Mimi kwa Yanga niwapongeze kwa sababu huu mchakato unaendeshwa kwa njia tofauti kidogo. Ukiangalia wameenda kwa matawi, wameelimisha yale matawi, alafu huko kwa matawini ndo ambako wanajisajili watu kutokana na idadi ya watu, na matawi yanashindanishwa kuona tawi lipi limesajili watu wengi, na mchakato unakuwa uko live.
Ndio.
Mfano mpaka sasa hivi unaweza ukapiga hesabu ya wanachama wangapi ambao mpaka sasa Yanga wamejisajili, na ukijumlisha na ile ada ya 29,000 unaweza ukajua mpaka sasa hivi shilingi ngapi imeingia kutoka kwa wanachama mpaka sasa hivi.
29.
Hicho ni kitu kizuri kuliko ile hela inaingia tu juu kwa juu alafu hujui watu ambao wamejisajili nani ni nani na shilingi ngapi imeingia. Hicho ni kitu kizuri. Na pia huu mchakato mwingine wa mashabiki, maana kuna wanachama na mashabiki.
Alafu watakuja na mashabiki ya.
Hiyo itakuwa ni nzuri ukiwa na records za mashabiki wako wote ambao wamejisajili, na inaweza ikakupa wakati mzuri sana hasa wa kunegotiate deals, sponsorship na nini. Unajua kabisa mimi kijiji changu ni hiki, na ukisponsor Yanga maana yake na watu hawa ambao watasapoti, wataona bidhaa zako, watanunua, watafanya nini hivyo, kuliko kusema mimi na mashabiki wengi, ukiulizwa wangapi tunaanza kila siku hakuna rekodi maalum mpaka sasa mashabiki wa Yanga wala ya Simba. Na ndio maana inaonekana Simba na mashabiki, mtu ana mwingine anakuja tu anakuambia katika mashabiki 18 wa Simba, lakini hakuna proof mpaka sasa.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa mfumo huu itatupa sasa namba halisi ya kujua okay, Yanga na mashabiki wangapi na wanachama wangapi na kuendelea vitu vingine.
Mfano mdogo tu Mwanaidi, naomba unisomee hii orodha ya baadhi ya ule usajili wa kidigitali. Umeona hapo tawi pamoja na
Sawa sawa. Haya, tawi namba 1 Dodoma makao makuu, wanachama 204. Tawi namba 2 Yanga Mwanza mjini 184.
wanachama hao.
Namba 3 Kariakoo 175. Namba 4 Bukoba 171. Namba 5 Viva. Vipi tunapo hapo? Kwani bwana imekuwaje? Hizi na wenyewe.
Kwa hiyo kabla hujaishia mbali, tawi namba 1 tu la Dodoma
Kabla sijaendelea naona
Yeah.
limeshaingiza milioni 5,916,000.
Ndio.
tayari ushapiga hesabu
Ndio.
Tunajua Dodoma imeingiza hiyo hela.
hapo.
Umeona hiyo kitu?
Milioni ngapi?
Milioni 5,916,000 mpaka sasa.
Mpaka saa hii.
Kwa hiyo ukijumlisha matawi yote unapata toto, na hicho ni kitu kizuri kwamba hiyo ilikuwa mfano.
Sasa hebu mpe atujumlishie.
Sasa ni mfano tu ndio maana nimekupa hii Mwanaidi usome.
Jumlishie hapo tujue mpaka sasa hivi Yanga wana shilingi ngapi.
Yaani hii ni miongoni mwa wazi ambao nilikuwa nauzungumzia mimi Musa Mwakisu.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo tunafahamu na
Lakini Mkai, wewe umepata access ya kupata kwa sasa hivi umepata access.
kwenye peji ya Yanga hii hapa.
Kuna watu hawana hizo peji.
Ndio
Yaani kuna, yani unafikiriaje wale? Unajua, yani hiki kitu tusiangalie kundi fulani la watu. Unajua kwa mfano kama sasa hivi mimi nasema kuna kundi fulani ambalo limetengwa. Kwa mfano kuna watu ambao by nature, unajua kila binadamu ana mtindo wa maisha yake. Kuna mtu mwingine anaamini kwenye matawi si sehemu sahihi kwake. Yaani anaipenda Yanga lakini kwenda yani kuzoea kukaa kwenye labda matawi, labda kuna anatafsiri tofauti kuhusu neno matawi. Huyu unamfikiaje?
Hana imani au hana imani?
Nafikiri si ndo nafasi yao itakuja ya mashabiki labda wa kawaida.
Anataka kuwa mwanachama wa Kisu naye.
Ya, ndo swala la elimu ya jumla inahitajika, ndo nafasi ya watu ambao wapo kwenye utawala wa hizi klabu kuweza kufanya hiyo kazi, kuweza
Kwa maana hiyo
Yeah, of course.
kuwafikia watu zaidi.
unacho suggest ni kuongeza njia nyingine ya mtu ambaye anaweza akakaa nyumbani Akajisajili akawa mwanachama.
Akafikiwa, yani akafikiwa, lakini pia
Yaani ni kama vile kubeti. Kuna watu hawataki kwenda kwenye zile center, anakaa zake nyumbani, anakaa zake mkeka kwenye simu yake, ukichanika kimya, ukitoka kimya, hivyo.
ewa. Hiyo moja, lakini pia
Lakini huyo huyo unayemsema mwisho wa siku timu ikifanya vibaya ndo wa kwanza kuongea.
nanili nani Anuari, huu mchakato ni pesa.
Yeah.
Yaani leo Yanga ikisajili wanachama 100,000 au milioni 1, pesa ambayo Yanga itavuna sio ndogo.
Ndio maana yake.
Sio dhambi ukatoa pesa ili upate pesa nyingi zaidi.
Yeah, na pia
Yaani kuna watu wapewe kazi maalum. Unajua kwa mfano kama leo Yanga ilivyokwenda Mwanza kucheza, ikawa na sehemu yake ya kufanya nini? Ya usajili.
Ya kule ya sajili na
Toa
Baada ya mchakato.
wale watu wanatembea nao katika mechi zote.
Lakini huku nyuma unapoacha kuna watu wengine labda wengine walisafiri hawakuwepo Mwanza siku hiyo, wamerudi.
Au sio wote wana access ya kuja kwenye mechi.
Kwa hiyo it's better, ni bora uwe na watu katika kila sehemu. Mtu anajua kwamba hata nisipojisajili leo, kesho nitaenda nitamkuta yule mtu kajisajili.
Yeah, Chazi.
Kwa maana yake unaongeza fan base hiyo wanachama wako, na mtu anakuwa na uhakika kabisa kwamba
Yeah. Yeah.
Na pia kuna msikilizaji mmoja kutoka Bukene, Tabora, anasema kwamba ni sahihi kwa viongozi wanahitajika kwenda vijijini ili waweze kupata elimu, na yeye yuko Bukene, Tabora, ni wilaya ya Nzega, anatusikiliza.
nikienda sehemu fulani nitajisajili na hela inaingia kwa club.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo ambalo halitakiwi tu labda iliishie katika miji mikubwa, inabidi pia waende ndani
Sasa unajua Yanga wametumia njia gani kwa mahojiano ambayo tulikuwa tunafanya na Bumbuli, kwamba wale viongozi wa matawi wa maeneo husika wale ndio wanapewa elimu, alafu wao sasa ndio wanaenda kwa wale wanachama.
ambao aliwapa elimu kipindi kile. Sasa kuna
Kwa mfano ilikuwa ni Januari 8, Yanga walitoa orodha ya matawi yaliyochukua katiba fomu za wanachama, yalifika karibu matawi 274 na viongozi wao walikuwa ni wawakilishi. Sasa wale viongozi wa matawi, sijui mwenyekiti, sijui wapi huko Muheza huko, wale ndio inatakiwa sasa wawe karibu na wale wanachama.
na hapo ndipo kazi inahitajika pia ya ofisi kuu ya Dar es Salaam kuweza kuwa na watu pia ambao wanakuwa wanafuatilia, je, hii kazi imefanywa kwa ufanisi?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kama mfano kuna mtu ambaye alitoa comment kwamba aliambiwa kwamba walishafanywa mchakato kila kitu, wanasubiri control number.
Yeah.
Je, kuna watu wengine sio waaminifu? Kwa hiyo ni viongozi wakubwa pia wanahitajika kufuatilia katika maeneo yao.
Yeah, sahihi. Sahihi.
Inawezekana katibu mkuu na timu yake wanakwenda, kwa sababu lengo lao ni kuitengeneza labda Yanga ambayo yenye nguvu kubwa ya kiuchumi. Kwa hiyo ni lazima pia watumie nguvu yao, maarifa yao ya kiutawala kuhakikisha pia watu ambao hawafahamu haya maswala waweze kufahamu kwa ukubwa zaidi.
Kiukweli mimi kwa hatua Yanga wanayokwenda nayo, huu wazi wanaoweka katika peji yao ya Instagram ni uwazi mkubwa sana.
Halina shida.
Sasa
Hilo halina shida.
Ndo kinachotakiwa.
kilichobaki, na ni kitu kizuri sana, kilichobaki kwenye eneo hilo sasa la usimamizi zaidi.
Ya, hapo ndo sehemu kubwa
Yeah, yes.
Na ndio maana tukasema kwamba yani walichofanya Yanga ni kitu kikubwa sana, unajua.
Kabisa, mrejesho safi kabisa.
Kuna washauri, unajua kuna wakati mwingine unawashauri ili wapate kikubwa zaidi.
zaidi.
Ndio.